Shinyanga hapo. Yeah, utaona bango kubwa imeandika CDS. Yes. Namba simu sio pale. Okay. Wai mzigo wako pale siku ya 4 sasa uko pale rafiki yangu. Ah, pole sana kwa usumbufu rafiki yangu. Okay. Karibu tena. Haya, asante sana.
Pacho.
Yeah.
Yaani unataka kuniambia umetanuka kiasi hicho?
Oh. Almost nchi nzima CDS. Wewe hujawahi kuona? Usikia muziki wakiimba?
Hadi Shinyanga?
Uhakika tunafikisha. Na jamani yuko anaona sasa hili hapa ni mtu Shinyanga. Huko Shinyanga.
Sasa hongera sana. Umefika mbali.
Aha, wewe unacheza wewe.
Umefika mbali.
Ah, bala.
Ushauri wangu, jaribu kutanua matawi sasa hata Kongo, Rwanda, Burundi.
Sasa very good idea. Tafanya hivyo. Tafikiria si nzuri sana.
Basi sawa. Niache niwahi vifaranga vyangu Jennifer na Patrick.
Je. Hivi mpaka lini rafiki yangu nitaendelea kula chakula cha uzigeni? Oa ndugu yangu, oa. Unaogopa nini? Unaogopa nini kwani?
Kuoa kusema kweli na kwenyewe ni kipaji.
Sidhani, I don't think so. Ndoa ina raha yake. Oa ndugu yangu. Oa.
Hivi shemeji yangu amesharudi kutoka Ufaransa?
Wiki ya pili. Nisingeweza yema huyo fulu za kila Rahim na kila Switi, singeweza. Amesharudi wiki ya pili sasa nyumbani.
Sasa mbona unialiki kuja kula lunch au upendo umepungua?
Ah, hiki usio kuongea hivyo rafiki yangu. Shemeji yako huku mimi huku ndo yani busy busy lakini soon. Basi ndugu yangu soon.
Basi baadaye tutakutana ile sehemu yetu ile.
Kinyai hapa.
Kama kawaida.
Tingisha kama imeisha.
Weka nyingine.
Okay ndugu yangu. Kama kawaida.
Haya.
Haya baadaye.
Mimi nilishasema ili uwalee hawa watoto vizuri lazima utafute mke uoe. Hapo watoto ndipo watapata maisha mazuri, wataoga, watapikiwa, watakula vizuri.
Baba, kwanza kuoa bado sijajiandaa. Kuoa na kwenyewe ni kipaji mama.
Ujiandae nini? Kuoa hakuna shule wala chuo. Mimi nimemuoa mama yenu mpaka nyie mmezaliwa, nimekwenda shule gani? Nimeona tu kwamba muda wa kuoa umefika, basi nikaoa. Na wewe sasa hivi muda wa kuoa umefika, lazima uwe na jiko lako ili watoto hawa uwalee vizuri.
Kwani baba wewe kitu gani ambacho kinakuzia unakataa watoto wasije wakasomea hapa hapa kijijini, wakaishi hapa kijijini, mimi nikawa naleta hela ya matumizi?
Hiyo marehemu, hata marehemu dada yako akisikia atahuzunika sana. Kwa nini uwatese watoto na wewe bado uhai? Mimi ninasema watoto wasome mjini, kijijini ni bure tu, hakuna elimu nzuri.
Sasa mimi kule baba, kama unataka wakae kule basi niwatafutie msichana wa kazi. Kwa sababu wewe jifikiri kweli inaruhusiwa kweli mimi sijaoa nikalee wale watoto wa marehemu dadangu?
Kwa nini msichana wa kazi? Kwa nini msichana wa kazi? Kwani kuoa kuna tatizo gani?
Sijajiandaa sasa baba.
Ujiandae shule gani unataka? Hebu nieleze shule gani unataka kwenda ile.
Kuoa bana kuna unabanwa sana. Mimi bado nataka nile kwanza raha za ujana wangu.
Shikamoo.
Marhaba. Habari za shule? Salama kabisa? Vipi mmesoma?
Ndiyo.
Haya basi, nendeni mkabadilishe nguo kwa alafu mle.
Uncle, Jennifer amepigana.
Kapigana?
Ndiyo.
Kapigana tena?
Ndiyo.
We, umepigana? Ndio, umepigana tena?
Ndiyo. Sasa nataka nikujibuje?
Hivi wewe Jeni una matatizo gani kichwani mwako? Una matatizo gani? Kwa nini unapigana?
Sasa uncle si wananichokoza wenyewe, mimi nifanyeje?
Kwa hiyo wakikuchokoza wewe unaamua kujishukulia sheria mkononi.
Ndiyo.
Yaani wewe mtoto natamani hata ningeenda kubadilishana na mtu akanipa hata kiatu niko navaa kuliko kukaa na wewe. Yaani wewe Kusoma au kwenda kudhihirisha watu kwamba unaweza kuwa Tyson.
Kusoma.
Sasa kwa nini unapigana?
Sasa uncle si wananichokoza wenyewe, mimi nifanyeje?
Sasa hata wanakuchokoza, hakuna walimu, hakuna ofisi. Na watoto wenyewe wajinga tu shule. Mnakwenda pigwa na kidudu hiki, hiki.
Uncle, mimi mdudu.
Wewe mdudu tu. Wewe mtu.
Mimi mtu kama ulivyo wewe.
Hicho kimdomo domo chako nimekuambia ipo siku nitakuja kukufunga kamba na huko. Nikuburute barabara nzima kwenye lami, unajua?
Mjeuri hata kwa walimu, mjeuri.
Eh?
Mjeuri hata kwa walimu.
Je, utanilaza jela wewe? Nataka nikwambie hivi, nimekuchoka. Katafuteni mjomba wenu mwingine wale. School fees nikulipia mimi mwenyewe, bado uleta ujinga ujinga. Hebu toka hapa, potea kwa nene mkalo. Yaani sijui kichwani mwako wewe unakuwa una nini? Na ndio maana mimi nilimwambia baba siwezi kuwalea nyinyi. Sina mwenyewe mtoto, mimi nitawalea kweli nyinyi, nitaweza kweli? Mtoto wa kiume katulia, wewe mtoto wa kike ndio kichwa gu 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 gu.
Nani kakutuma umwambie uncle?
Mdomo wangu umenituma. Kwani wewe hujapigana?
Sasa si nimepigana mimi kwani nimepigana wewe?
Ndio nishasema basi.
Sipendi, umesikia?
Utapenda tu kama umepigana ushapigana.
Wewe unijui, ipo siku utakuja kujijua mimi nani.
Nenda huko.
Wewe jilie baba, jilie.
Angu mimi nilianza kula.
Wewe tafuna. Mwache yule aje jeuri yake. Tafuna baba eh? Eh. Alafu wewe endelea hivyo hivyo kuzila. Yaani wewe usiseme humu ndani ya nyumba, wewe nani wewe? Ukisema kidogo unavimba unavimba umepakaliwa mila. Wewe umekuwa nani wewe? Ugombane shuleni usiseme. Kaka yako anakuja kukushtaki kwa lengo zuri la kurekebisha. Wewe unanuna wewe. Alafu unazila chakula. Unazila chakula unajua bei yake wewe.
Sasa kwani lazima kula?
Haya na nini usikula? Acha. Kaa hapo hapo. Tena kaa hivyo wiki nzima bila kula. Na hasa zikupata. Unazila. Utafisha kuleta debe la mahindi hapo. Usha kuleta debe la mahindi hapo. Au kilo ya mchele hapo. Mbona unataka kunisumbua mimi akili yangu? Wewe nani? Shetani.
Uncle, nishasema sitaki kula.
Acha.
Wewe mwenyewe vile vile unaweza usile. Nyinyi mnasoma soma nini hapa? Mmesikia ng'ombe ananenepa siku ya mnada?
Naomba karatasi yangu, nataka nijisomee baadaye mtihani.
Wewe unajifanya una akili sana kuliko wenzio au?
Nataka nijisomee baadaye mtihani.
Mtihani utafanya wewe, umefanya wangapi wamefeli, itakuwa wewe.
Kila mtu na akili yake.
Wewe akili ukiziona unazijua.
Utajua mwenyewe.
Jua mvua. Sasa ndio naichana kila mtu akose.
Naomba karatasi yangu.
Pale nyumbani kwangu wale watoto nao walea wale.
Nani kina Jennifer?
Imekuwa ni matatizo.
Kivipi yani?
Pacho yule mtoto ni jeuri. Yule mtoto anapigana na wenzake shuleni.
Jeuri anakuletea wewe jeuri. Wewe naye mlea.
Yule mtoto anapigana na wenzake shuleni. Yule mtoto ukikuta anajibizana na mimi utafikiri anajibizana na mtu na mkubwa mwenzie. Kiukweli nakwambia.
Jennifer.
Yule mtoto ananikosanisha hadi na majirani. Kusema ukweli yule mtoto ana yani hapana, hapana. Sina amani.
Mtoto mdogo kama Jennifer anakusumbuaje? Kama tabako na mchape.
Yaani wakati mwingine nafikiri kwamba nikimchapa itaonekana kwamba namnyanyasa kwa kuwa wazazi wake wamefariki, kwa sijui malezi.
No, no. Mtoto lazima umwadhibu.
Wewe kwako unachapa?
Bakora ikinibidi. Kwa faida yake, kwa kumrekebisha. Hata kwenye maandishi imeandikwa hivyo. Kwa faida yake mwenyewe. Lazima tumrekebishe. Lazima tumrekebishe. Aliyefariki ni dada yako, wewe ni mjomba wao, lazima ukuheshimu.
Nataka hivi, labda katika hizi siku mbili hizi wewe ujaribu kupita pale nyumbani. Uangalie, pengine labda mimi kwa kuwa sijaoa, sijazaa, labda nina mapungufu yangu katika ulezi wangu.
Ah, sio sababu, sio sababu. Sio sababu. Kuoa sio sababu ndugu yangu. Wapo waliooa hawalali nyumbani kwao. Wapo waliooa hawajui mwanae ameamkaje, mwanae amekula, yeye ni batu. Lakini wewe mahitaji muhimu yote pale kwako mimi nayaona nayakuta.
Sasa labda nina mapungufu, kwa nini mtoto anakuwa vile ile?
Kuoa sio sababu. Ndugu yangu, nitakuja nyumbani tena, sio nini kesho toka kazini nitakupigia, nitakuja.
Jennifer. Jennifer. Kwa unacheza muda darasani?
Sasa mwalimu, kwa kweli sisi darasani
Nani ambao umeona yuko nje wakati wenzako wote kwa madarasani?
hawajaamua tu kutoka.
Hivi wewe kwa nini wewe usikii wewe? Nenda darasani.
Sitaki. Mwalimu, hivi unanipiga, unanijua, unanisikia? Unijui eh?
Ala.
Umeshawahi kunizoea eh?
Umesema nini? Ngoja sasa nikuchukulie kiboko.
Kwani hapo umeitwa?
Ndio tukae.
Kwani hapo umeitwa sasa?
Naomba ukae. Sogeza huko miguu yako. Moja bongo za shule.
Chuni, unadhani uko sawa kiakili wewe? Wewe uko sawa kiakili wewe? Ndio maana nakwambia wewe mtoto utanipeleka mimi jela. Utasababisha mimi nifungwe pingu. Na majibu, unajua ipo siku wewe nitakufinyanga finyanga wewe, nikutandike nikutufue wewe. Ipo siku nitakupiga.
Kila siku neno moja, nitakupiga nitakupiga, mbona unipigi?
Kwa hiyo wewe kwa akili yako unafikiri mimi naogopa kukupiga wewe?
Unaniogopa ndio, kila siku nitakupiga nitakupiga, utakupiga nitakupiga, mbona unipigi?
Ah! Yaani wewe sisimizi, wewe unabishana na mimi tembo kwamba unaona unadhani mimi nakuogopa kukupiga wewe. Nikikupiga itaonekana nakuonea kwa sababu ni yatima, huna wazazi, na itaonekana sijui malezi. Ninapokuacha ndio dharau kama hizi zinazokutokea. Kwamba unadhani mimi nakuogopa. Mimi nikuogopa wewe kukupiga wewe. Unajua nitakutandika na hili dude hili wewe.
Ibameze, kwani hasara yangu hasara yako?
Hebu nendeni chumbani. Nendeni chumbani. Wewe mtoto una matatizo wewe. Nimeshakwambia una matatizo, muangalie macho yake kama utazani unapuliza ugoro. Unapuliza ugoro wewe. Hivi wewe mtoto wa kawaida wewe kweli umeumbwa wewe? Ndio maana kila siku nasema jamani, kulea mtoto hasa asiye wako ni kipaji. Inataka moyo, hii ni kazi. Sijazaa, sina mke, watoto ndio kama nyinyi. Karibu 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 hapo mlango uko wazi.
Habari yako Jeni?
Habari yangu nzuri tu, karibu keti.
Sina makaaji. Huyo mwanao huyo Jennifer huyo. Kama kakushinda, wape walimwengu wakulelee.
Kwa nini sasa?
Dadangu kanituma nije nikwambie, kamkata mtoto wa dadangu kidole na kisu.
Huyu Jennifer huyu?
Huyo huyo Jennifer, na kama hutaweza kumrekebisha, tutajua sisi cha kumfanya.
Jamani, Jennifer si yumo ndani mkashamkata mtu tena kisu.
Huyo huyo Jennifer. Hivi kakaangu, unashindwa kukaa na mwanao vizuri ukamkanya? Unashindwa kumwadhibu yule?
Bana, samani dadangu. Naomba kaniombee msamaha kwa huyo jirani, mwambie mimi nitakuja kutarekebisha, nitampeleka hata hospitali, sawa? Lakini naomba samani asiwe makubwa. Sawa eh? Wewe Jennifer, wewe. Jennifer. Wewe mtoto, wewe. Wewe mtoto unataka.
Kazi unayo. Yaani nilipoingia kwako, huo msomo niliopata kutoka kwa Jennifer, sikuamini macho yangu. Cha ajabu, kwa nyodo zote anadiriki kuniambia najua kilichokuleta, hamniwezi. Au labda kuna urithi aliyoachwa na mama yake unataka kumdhulumu, sielewi.
Sasa hiyo kajuaje mpaka kwambia kwamba unajua nimekuja?
Hapo sasa sielewi. Hatumuwezi, hamniwezi, hamniwezi kabisa. Yaani ni jeuri jeuri, sijapata kuona. Hata hiyo ushauri wa background niliokupatia hautasaidia.
Mimi nashukuru umelijionea mwenyewe.
Yaani utazidi kumharibu kabisa, atakuwa sugu. Ila labda kwa ushauri tu, maana shemeji yangu dada yake na mke wangu amewahi kupata matatizo kama hayo, wakaenda, lakini sikuwa na mimi, walienda wao. Na namba hapa ya mchungaji, inabidi niangalie nikupe ujaribu. Maana hii namba nimesave tu mchungaji. Nikitoka kwenye simu ya mke wangu nilikuwa na wasiwasi kidogo, nikapiga kweli, nikaona mchungaji. Mtafute huyu labda anaweza kukusaidia. You never know. Maana ukidharau so atakusaidia wewe.
Unafikiri anaweza kunisaidia wewe?
You never know. Wewe nenda, ila sijui yule mtoto Jennifer mtamconvince vipi. Ikiwezekana mlete yule mchungaji nyumbani kwako.
Nitajaribu.
Do it.
Nikufundishe? Fumba macho. Njoo mpaka nikwambie basi, taratibu. Njoo. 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 Mpaka nikwambie basi, taratibu. Njoo. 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 Taratibu mpaka nikwambie basi. Njoo. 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 Njoo tena. Njoo mpaka nikwambie basi. Njoo. Jennifer, wewe umeniumiza. Lili umenipiga, Lili umenipiga. Utaona kesho. Wewe unaweza kujikoa mimi? Utaona kesho.
Manake leo uendi shule wewe. Lili. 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 Amka uende shule. Lili. Lili. Ndio.
Karibu mama.
Asante.
Kwa kweli tumempokea mwanao na hali aliyokuja nayo, tumejitahidi kila tuliloweza, lakini ikashindikana. Mwanao sio riziki, amefariki.
Amefariki. Dokta. Oh.
Sasa kama nilivyokuambia hapa ndio nyumbani. Na vijana nilikuwa nimeshawaandaa kabisa na wapo wanakusubiri. Wanajua kabisa ujio wako. Watakuja, ila yule wa kike sasa atakayekuja hapa. Ha! Huyo ndio tatizo. Huyo ndio tatizo humu ndani ya nyumba. Kwa hiyo wewe subiri, wanajua kabisa wako tayari watakuja.
Anko Jeni sijamuona.
Hujamuona?
Ndio.
Wewe umemwangalia chumbani kwake?
Chumbani nimemwangalia.
Jikoni?
Pote nimemwangalia hadi kwa majani nimemwangalia anko, sijamuona.
Kaenda wapi nyinyi? Nilimwambia mkae msubiri pasta anakuja.
Anko nilikaa naye mimi nimeenda kujisaidia na narudi chumbani sija.
Utaendaje kujisaidia wakati nimekwambia pasta anakuja?
Okay, natosha. Hamna haja ya kugombana. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nipo muda wote. Ukitaka kuniona asubuhi, mchana, jioni nitakuwepo tu. Hivyo nitakuja na tutaonana wote na tutafanya maombi, hamna shida. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Tutakuja muda mwingine na tutakuwa nao, tutafanya maombi. Lakini ngoja tufanye maombi kwanza sasa kidogo kwa muda. Njoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya nafsi hizi na roho hizi, mfalme amani, zilizokutumainia wewe na kukutegemea wewe kwa mkombozi wa nyumba hii Jehova. Asante kwa ajili ya mioyo yao ya utayari worianda raba sakariando ribo kabashanda riando robo kabaseka. Asante Jehova, maana unaenda kuikomboa nyumba hii, unaenda kuiweka mikononi mwako yekenebosika rabakanda rabayene musaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru Mungu ya kuenda kufanya jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amen.
Basi jeni wewe. Umefikaje fikaje? Okay. Ulikuwa wapi? Ha? Sichekeshi mimi, nauliza wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa sehemu napopajua mimi.
Sehemu gani hiyo?
Mpaka upajue.
Lazima nipajue. Nakuuliza ulikuwa wapi?
Nilikuwa sehemu ninapopajua mimi.
Unajua wewe mtoto usinichanganye mimi. Usinikoseshe raha. Mchungaji kaja hapa kuombea hii nyumba na kuombea matatizo ulionayo wewe mwenyewe. Umepotea potea tu kijinga kijinga, ulikuwa wapi?
Naijua sana huo ujua wa huyo pasta wenu, mmesikia? Sitaki kuombewa.
Kama hutaki kuombewa wewe unataka nini?
Sitaki kitu lakini sitaki kuombewa.
Lakini wewe mtoto mbona unataka unifanyie mimi maisha yangu ya shida? Sikiliza nakwambia hivi. Ni hivi. Moja, sheria za humu moja, utaombewa akija hapa mchungaji. Mbili, utafata taratibu zote za humu ndani.
Tatu,
Haya. Tatu, kama huwezi kuishi ndani, nenda kwa babu yako kijijini. Sijikuwaita hapa mimi.
nipeleke.
Nikupeleke kitu gani nilikuleta mimi hapa? Hapa ni nyumbani kwangu, sio kwa babu yenu hapa, wala sio kwa marehemu mama yenu wala baba yenu. Hapa ni kwangu, msinisumbue na mimi sijazaa. Kama vipi katafute mjomba wenu kule. Unataka utaombewa, utaki utaombewa.
Nishasema sitaki kuombewa.
Sasa utajiombea wewe mwenyewe.
Ndiyo, naijua mimi.
Kwa sala ipi utakayojiombea? Kione kisura chake ilivyo kidogo kapilitoni.
Hata ikiwa kubwa kama panado.
Yaani mimi I wish hata marehemu mama yenu, mama yako na baba yako waamke huku makaburini, waone ile timbuli timbuli unaoletea humu ndani. Wewe mbona kakako katulia? Tena yeye mstaarabu nadhifu yuko. Na yeye ni mkubwa na yeye ni mtoto wa kiume. Wewe una tatizo gani? Unaona mdudu gani kichwani mwako? Hizi akili zako unaona ziko sawa hizi? Unajua wewe usinisumbue mimi. Wewe usinisumbue mimi. Wewe hutaki maombi, unataka nini sasa humu ndani? Yaani mimi naona kabisa milango ya Segerea inavyofunguliwa mimi niingie kwa sababu yako.
Kunikuta.
Umefika fikaje hapa?
Ngoja nikwambie. Mimi nina akili kuliko uwezo wenu nyinyi binadamu. Kilichonileta hapa ni kuja kukwambia sitaki kuombewa. Kama unataka kuomba, jiombee wewe na matatizo yako na familia yako. Na ukiendelea kunifuatilia, unachokitaka utakipata.
Wewe Jennifer, wewe. Jennifer. Wewe Jennifer. Njoo kuja. Sasa nataka uniambie. Sogea. 1 mpaka 10. Kilichokutoa hapa ukafungasha hizo mbaliga zako kwenda kwa mchungaji, kwenda kusema miji maneno uliokuwa unaijua wewe ni nini na nani alikuelekeza kwa nyumbani kwa mchungaji? Upumbavu, nani kakuelekeza kwa mchungaji? Kilichokutoa hapa ni nini?
Sikiliza nikwambie, kilichonitoa hapa ni miguu yangu mpaka nikafika kwa mchungaji. Na nimeenda kwa mchungaji kumwambia sitaki kuombewa.
Hebu rudia tena.
Sio matangazo ya vifo, nafikiri umenisikia.
Haya. Na nani aliyekuelekeza pale kwa mchungaji?
Mimi nina akili kuliko uwezo wa binadamu.
Kwa hiyo kama wewe una akili kuliko uwezo wa binadamu, wewe ni nani sasa? Wewe ni mnyama, mbwa, kenge? Wewe ni nani sasa?
Utaijaza kama ni kondoo, kama ni mbwa, kama ng'ombe, hiyo ni juu yako, umenielewa?
Hivi Jennifer, umeamaliza ya shuleni, umeanza ya shuleni, umekuja nyumbani, sasa hivi unahamia kati kwa watumishi wa Mungu. Yule anataka kukuombea wewe, kukusaidia wewe, sio mimi. Sina matatizo wewe mtoto.
Sikiliza nikwambie, kama anataka kuombea akaiombee familia yake na matatizo yake, na wewe kama unataka kuombewa wafate.
Ha! Haki ya nani? Jennifer, kama mtu anakaa ndani ya nyumba na watoto kama wewe watatu,
Ikizidi hata sita.
finish. Watoto kama wewe, finish. Ila nataka nikuambie wewe mtoto, wewe mtoto, usifikirie mimi wewe na kuogopa. Siogopi kukutufua tufua wewe.
Nitifue mimi mwenyewe vile vile sikuogopi, nitifue sasa.
Ipo siku yako. Ipo siku yako. Umeanza shuleni, umeleta nyumbani, sasa unaenda hadi kwa watumishi wa Mungu, wachungaji kule. Usi hata na aibu. Kitoto kidogo. Nenda chumbani kwako ukapumzike. Nenda. Sawa eh? Nenda kapumzike. Mtoto unaweza kutoa roho yangu. Ah, pastor. Yaani niko
Karibu sana.
habari za kazi? Hapa nina haraka pastor. Lengo la kuja hapa pastor ni kama yale mambo yetu ambayo tunaongea kila siku kwamba ile swala lilojitokeza. Nimemfuata Jennifer, nimemuonya, nimemkanya. Kwa sababu watu kama nyinyi pastor ni watu ambao mna heshima zenu. Unajua mbali na huko kuhubiri kwenu mnakohubiri mnawasiliana na Mungu, lakini pia nyinyi watu mna wadhifa wenu. Mnakaa na marais na waheshimiwa. Kwa nyinyi mnaheshimika. Sasa mtoto mdogo kama yule kuja kwako na kuanza kuzungumza ujinga, ilikuwa ni lazima nimuonye. Nimemuonya, nimemkanya na ipo siku nitakuja kumdunda. Ilikuwa nusu nimpige.
Hutakiwi kumpiga. Jennifer ni rafiki yangu sana sana sana. Tatizo la Jennifer ni kile kitu kilichopo ndani yake. Yeye mwenyewe hana matatizo kabisa. Na ndio maana tunasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, mapepo mabaya, vinyamkela, vibwengo, majini. Hivyo ndio vita vyetu sisi, eh? Hautakiwi kumpiga, utakuwa hujafanya chochote. Wewe utakuwa hujasolve tatizo lolote.
Taratibu atamjua Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo alikuja kwa ajili yetu sisi wanadamu ambao hatustahili. Tumestahilishwa kwa ajili yake yeye Yesu Kristo. Hivyo damu ya Yesu Kristo itaenda kunena mema juu ya Jennifer. Ataenda kupokea ukombozi.
Basi Pastor, pamoja na yote mimi napenda kusema kwamba naomba msamaha kwa yale yote aliyojitokeza, kwa huo ujinga aliofanya yule mtoto yule Jennifer. Nisamee mimi sana sana.
Amani ya moyo wako ikutawale. Wala usio na wasiwasi. Ninajua ninachokifanya na ninajua tutafika tu tunakoelekea. Zile ndio kazi zetu. Bwana ametupaka mafuta kwa ubiri wa unyenyekevu habari njema, kuwafikisha katika kusudi la Mungu, eh? Hata Yesu mwenyewe hakuja kwa wale walio wakamilifu, alikuja kwa ajili ya Jennifer. Alikuja kwa watu kama Jennifer ili wapate kukombolewa, wapate kuwekwa huru. Asingekuja Yesu Kristo basi tungekuwa hatuna cha kusema, lakini tunacho kitu cha kujivunia. Maana hata Biblia inasema hivi, lipo jina tulilopewa. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, ni Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ndiye atakaye kumuokoa Jennifer. Usiwe na wasiwasi, amani ya moyo ikutawale sana.
Nashukuru sana Pastor.
Ila hata wewe inabidi unahitaji ukombozi hata wewe, eh?
Mimi sina matatizo kama alionayo yule.
Acha hayo mambo yako. Vua mahereni hayo yote, achana hayo, njoo kanisani, eh? Japo kuvaa hereni sio dhambi, lakini najua kukishatibuliwa huko ndani ndani kukishabadilika, hata katika ulimwengu wa nje huku kutabadilika tu. Sio na wasiwasi. Karibu sana.
Asante sana Pastor.
Aha.
Ah, yeah.
Safi sana.
Jennifer, mbona usomi?
Mimi nayajua hayo kabla hajaandikwa.
Haya. Angalia mtihani unakaribia, usije tu ukafeli.
Ngoja nikwambie, mimi nina akili kuliko uwezo wa binadamu.
Unasema una akili kuliko binadamu?
Ndiyo.
Kivipi?
Unatamani kuwa kama mimi?
Sitamani kuwa kama wewe kwa sababu ya tabia yako, na ninaogopa kumuuzi yangu.
Ipo siku utakuja kunijua mimi ni nani na utatamani kuwa kama mimi, ila utakuwa umeshachelewa.
Hata kama ningewahi, nisingetamani kuwa kama wewe.
Sumaga mawe.
Nawe kunywaga maji. Peji ya kwanza maji, ya pili maji, ya tatu maji, na mwisho maji. Utaona matokeo yatatokaje. Hakikisha mpaka nafaulu.
Nilichokuitia hapa ni kuhusu hao watoto ambao wewe ni mjomba wao. Lakini mimi siiti kama mjomba wao kwa sababu hao watoto amekuachia marehemu dada yako. Kikubwa nilichokuitia kwa huyu Patrick ana tatizo, ila kwa Jane ana matatizo makubwa sana.
I knew it. No wonder.
Hapa shule amekuwa mgomvi, ana matusi, anabishana na walimu. Sasa tulikaa na bodi na walimu wenzangu, tuliamua tumuondoshe. Kwa hiyo ndio maana nikakuita hapa ili ufahamu ambayo yalotokea hapa shuleni, kwa sababu ndio amekuwa mtoto mtukutu kuliko wote hapa shuleni, kinara wa matusi, ugomvi, kubishana na walimu. Sasa mimi wanakuja watu wanalalamikia, na hii shule wanaleta wazazi wao, wazazi anapiga watu wenzake, wazazi wanakuja kulalamika hapa.
Mkuu, kwanza mimi nishukuru kwa huu wito wako. Niseme kwamba ni hekima na busara zimetumika hapo.
Ila niombe tena nafasi nyingine kwamba hapana, msimuondoe, tujaribu kumpatia nafasi nyingine ya kumwangalia, kwa sababu tushirikiane baina yenu nyinyi walimu na mimi kama mzazi wao kuweza kuhakikisha kwamba tunamrekebisha, na niondoe shaka juu ya hilo kwamba hakika atarekebika, bali tushirikiane. Unajua elimu ni haki yao na yeye ni haki yake pia, inabidi apate. Kwa hiyo hebu tumpatie nafasi nyingine, ila ninaomba sana sana tusimuondoe, kwa sababu matatizo ya Jennifer sio tu shuleni, hata nyumbani yule mtoto.
Kwangu mimi sina matatizo, ila sasa naomba shirikiana mimi na wewe, kwa sababu kitokea tena mimi hapa nitamuondosha. Tunachozingatia sana ni nidhamu, kwa sababu yeye kama atakuwa anaharibu hapa nidhamu, wazazi wataondosha watoto wao, na wengine wanakuja wanalalamika watoto wao wanapigwa. Kwa hiyo kitu mimi sitakubaliana nacho, ndio maana nimekuja nikueleze, lakini mimi mwenyewe nitakuwa mstari wa mbele kupambana ili kumrekebisha mtoto.
Nashukuru sana mkuu.
Karibu sana, hapa ni kwenu. Kitokea tatizo kasi tunakuja tunajadiliana, tunajua jinsi ya kurekebisha.
Haina neno.
Tumemfanyia vipimo vya kichwa ambayo ni T-scan, tumecheki psychosis, tumecheki psychotic. Tumeangalia kama labda anaweza kuwa na mental retardation, mental disturbia. Research ni kwamba mwanao hana matatizo. Tumejitahidi sana kujaribu kuangalia kama kuna relation yoyote, labda kuna muscles ambazo zime break down, kwa sababu mara nyingi watoto wadogo wanakuwa na matatizo, inaweza kuwa labda ameshaanguka chini au labda wakati anazaliwa alivuta hewa ile ya gas kwa ikapanda. Kwa hiyo ina maana hewa ikivutika baada ya miaka mitatu minne, mtoto wale anakuwa na sometimes anakuwa anabadilika pindi anakuwa na matatizo ya akili. Lakini inavyoonekana kwamba huyu mtoto wako hakuna kinachoonekana kwamba anasaidika chochote. Kwa mwanao hana matatizo, mheshimiwa.
Doctor, hivi kweli wewe umemcheki na ile medulla oblongata, umecheki? Maana huyu mtoto chizi huyu.
Yeah.
Umecheki kila kitu?
Medulla oblongata imechekiwa ambayo ni general moja kwa moja ambayo inatokana na T-scan, ambayo ni psychotic pamoja na psychosis ambayo ziko negative. Na tumejaribu kucheki hali fulani ya tatizo ambalo huwa linawapata watoto wadogo. Mara nyingi mama yake wanapokuwa anajifungua akibana mapaja akashindwa kusukuma, mtoto akitanguliza kichwa huwa anavuta hewa fulani, ambayo hiyo hewa fulani mtoto anapoivuta huwa inamfanya mtoto mwingine anakuwa na kichwa kikubwa au anakuwa na mental retardation kwenye brain. Yaani ina maana hiyo hewa inaingia kwenye brain kwa sababu ndio mara ya kwanza ametoka nje, inakuwa ina disturb brain yake. Kwa mwanao hana, tumecheki na hiyo aliyo haipo. Kwa hiyo maana mwanao yuko clean kwa kila kitu.
Sasa dokta, kama umecheki kila kitu, medulla oblongata, T-scan, sio na nini, vitu viko okay.
Ndio.
Kwa nini wewe unakuwa hivyo? Kwa nini unakuwa chizi hivyo?
Huu ni utoto tu.
Jamani.
Dokta, sikiliza. Kama anabishana na majibu yako, mpima yeye kichwa chake. Saingia kichwa chake ndio hakina akili. Hivi nataka kuuliza swali. Mwenzio kashasoma science au wewe umesoma?
Hii kichwa umekipima kweli dokta hiki kabisa?
Huu ni utoto.
No.
Huu ni utoto kwa sababu bado anaendelea kukua na ubongo utaendelea kutanuka na ataendelea kuwa na mawazo tu kutokana na mazingira yanayomzunguka. Lakini nafikiri kichwa chake kiko negative.
Leo daktari alikuja leo dokta. Ah, anko.
Patrick. Huyu mwenzako yuko wapi?
Na hii atakuwa chumbani.
Huko. Sasa leo nataka niwatoe kidogo out. Kaenjoy, wewe unataka kubembea au kula ice cream?
Ice cream na bembea.
Vyote kwa pamoja. Basi vaeni, mwambie na mwenzako tunaondoka sasa. Sawa? Haya, mwambie wewe make wewe naye. Ndio kinakuwa ngumu kidogo.
Kisa
Mimi siendi, najisikia vibaya.
twende bwana. Twende tutakupitisha huko kwa hospitali, mimi nitamwambia yangu. Kwa nini hutaki kula ice cream?
Aniletee.
Sasa nyumba hiyo utabaki peke yako?
Ndio.
Utabaki peke yako humu? Nyumba jumba lote utabaki peke yako?
Ngoja kwanza nifikirie.
Nafikiria nini wakati uamuzi wako?
Mimi siendi.
Haya. Utabaki peke yako. Subiri yangu aje ndio umueleze.
Haya haya haya. Tayari mko tayari?
Yangu mimi niko tayari.
Jennifer, uko tayari?
Uncle, mimi siendi.
Eh? Wewe? Kwa nini?
Wanamwambia mimi mbishi, anasema anaumwa.
Wewe unataka kwenda kuenjoy na wenzako, kula ice cream, kubembea, kuogelea, eh? Twende mama, eh? Jennifer, Jennifer. Jennifer, Jennifer, twende. Twende.
Twende bwana.
Upo unavaa viatu mwaka na wewe. Eh? Leo ni kula ice cream, kubembea, kwenda mbele. Kweli mengi hiyo? Oh. Yeah. Uko wapi? Patrick. Hebu njoo. Yaani wajibu wako bwana. Wewe Patrick njoo. Yaani wewe mara moja tumeshaanza kula mboga za baba. Ameshaanza kula samaki zako. Sasa baba, kama nilivyokuambia, mimi naacha nirudi mjini, narudi na Patrick. Ila Jennifer namwacha kidogo aweze kukusaidia kazi mbili tatu hapa, akupikia hata matembele.
Kwa nini umwache? Si unajua mimi niko peke yangu. Nani atawahudumia?
Jennifer anajua kupika, atakupikia kabisa, haina neno.
Anko, mimi hapo uniache.
Sikuachi vipi unabaki na babu yako siku mbili tatu?
Kwa nini usingeniachia rafiki yangu Patrick? Wewe ukaondoka na Jennifer.
Patrick bado kuna kazi mbili tatu nitakuwa nikakamilisha naye mjini. Kwa hiyo huyu mwacha abaki naye, hili ni begi lake la nguo. Kwa hiyo atabadilisha nguo mbili tatu nani kipindi ambacho atakachokuwa hapo. Ha? Tangulia kwenye gari, mwage babu, tangulia kwenye gari.
Babu kwa hiyo.
Eh? Sawa. Eh? Wai huku nimepaki huku gari huku. Sikule. Baba, mimi nakwenda. Kweli.
Ah, njoo mama. Njoo. Bibi.
Kweli kweli.
Njoo bibi, njoo. Tarudi kesho tu baba.
Mtoto wote akiwa na mbwembwe mbwembwe hana adabu. Ndio ile. Na usimuone alichofanya mwenzako. Wewe umetulia, lakini wewe ukiiga kama mambo ya mwenzako katia mbwembwe kijijini na kwa babu kule jeuri. Kwa sasa hivi tuko huru, tuko free. Tunaendelea na maisha yetu kama kawaida. Yeye anakula jeuri yake kule kijijini. Ha? Haya.
Karibuni, chakula kingine kiko jikoni.
Ha.